Kuna mambo mengi ambayo sisi yametuangusha, lakini mojawapo wanunuzi wa kazi zetu. Mnunuzi wa kazi zetu anaponunua kazi alafu akawa yeye ndo anakupangia nani acheze wapi, ikiwa wewe mwenye story ndo unajua kwamba mtu wako nani unataka akae, ile tayari na uwezo wa kuonyesha yani kuna mapungufu makubwa. Hilo la kwanza. Lakini jambo jingine ni kwamba tunapotengeneza kazi, kwa sababu huyo huyo mtu ambaye ananipangia mimi hii story nataka acheze fulani, inawezekana story ile haimtaki mtu fulani, lakini matokeo yake mimi nalazimishwa nimchezeshe mtu wa aina hiyo. Sasa nikishachezesha mtu wa aina hiyo, inakuja inaleta picha nyingine tofauti. Sasa hilo pia limesababisha sisi kuyumba kidogo kwenye kazi zetu, lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kimesababisha pia niseme financial problem. Unajua, unapozungumzia mfuko, nikitakiwa kama mtu atahitaji kununua kazi yangu, anatakiwa ainunue kwa pesa nzuri ili mimi niende nikatengeneze kazi nyingine nzuri zaidi. Lakini sasa ukikuta kwamba wewe unaniambia mimi kazi nataka nitengeneze, unanipa milioni labda 15 kwa mfano, unanipa milioni 15 mimi nikatengeneze movie. Ina maana lazima na mimi nijinyime nyime hapo kidogo. Kuna watu niwatulize tulize kidogo kwa kiasi fulani ili mambo yaende, mimi nipate at least na wao pia wapate. Kwanza mimi nataka kwenye hili mimi nataka niwafahamishe watu. Mimi nimekutana na watu wengi sana. Kila unayekutana naye kilio chake analalamika, anakuambia kabisa kwamba yani unajua nyinyi mnazuiaje kazi za nje, mnazuiaje? Hatuzuii. Mimi nafikiri hata kwa wale wanaomsikiliza mkuu wa mkoa wamsikilize vizuri sana. Haizuiliwi kazi ya nje. Kazi ya nje haijazuiliwa, isipokuwa inachozuiliwa ni zile kazi feki. Yani kwa mfano mimi nimetengeneza movie inaitwa Bana Kongo. Ni movie moja nzuri sana, lakini ile movie akatokea tu muhuni fulani tu hivi, akaiba ile kazi, akaenda kuifanya anavyojua yeye, yani kama hivyo. Kwa kifupi tu matokeo yake mimi sikupata chochote. Tumefanya kazi kwenye utaratibu mzuri, tumeenda kuipeleka sehemu, tumeduplicate nani CD zile zinatakiwa sasa zitoke, na TRA waishachukua chao na kila kitu, na utaratibu upo, na zile boxi zipo mpaka kesho. Lakini wakati tunajiandaa kupeleka kazi sokoni, tunaikuta Bana Kongo tayari ipo barabarani tena mikoani. Yani I say hicho ndicho ambacho nafikiri mkuu wa mkoa anachozungumzia. Ni anazungumza na wale wote wanaodulufu kazi kinyume na taratibu. Huwezi kuzuia movie ya Arnold Schwarzenegger, lakini huwezi kuiweka movie ya Arnold Schwarzenegger kwa sababu movie yangu mimi inakaguliwa sana. Ukienda kwenye bodi ya filamu unakuta movie yangu wanaikagua mpaka unaweza ukachoka. Mbona paja hili liko wazi? Wakati movie ya Van Damme ikija, paja liko wazi, na sio paja tu, vyupi vinaonekana, manake chupi ikiwa moja, au sio bwana? Kwa hiyo vyupi vyao vinaonekana na nini na mambo kama namna hiyo. Sasa unakuta vile ni vitu ambavyo vinapelekea kuna muda mpaka tuna vinatuumiza kichwa kiukweli. Cha kwanza mimi ninachotaka nifanye au ninachokizungumza ni kwamba kwanza tuiweke siasa kushoto. Yaani tusifananishe Bongo Movie na siasa. Ni vitu viwili tofauti. Muda wa siasa sio huu. Alafu pia mimi ningeomba Watanzania pia watuelewe na watupokee sasa. Wapokee kazi zetu, waache kututukana, waache kuongea maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu inawezekana unafanya hiki leo, sisi leo tunapigania hii kitu, lakini mwisho wa siku wapo Watanzania ambao watoto zao pia kesho watakuja kuwa hivi, kwa sababu sisi tunaenda umri unasogea. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nitakuja kuachana na hii kazi. Lakini atakuja mtu mwingine atakaye kuja atakuwa either mwanao ama mdogo wako ama kitu gani. Kwa hiyo wakati hivyo vitu vinafanyika, inatakiwa utaratibu pia na sisi tuungwe mkono na wao, wanunue kwanza kazi zetu, watunge mkono, kwa sababu leo liko kwetu, kesho litakuwa kwa mtu mwingine. Ni sawa sawa na vile mambo ya Simba na Yanga. Haji Manara alimcheka Jerry Muro kufungiwa, lakini hakuwa anaijua kesho yake, leo kafungiwa yeye. Kwa hivyo na hata wanunuzi wa kazi zetu pia nawaomba waamini kabisa kwamba kuna kesho. Leo nafanya kazi, leo namtukana Mboto, lakini kesho inawezekana Mboto huyu huyu inawezekana akaja akawa anataka kuproduce movie kwa mwanangu. Kwa hiyo kinaweza ikawa kitu kimoja kikubwa na kizuri zaidi.